Muda, naamini mambo yatakaa sawa.
Basi sawa, nikupeleke wapi?
Popote pale unapohisi utafurahi.
Nilia, samahani kwa kuchelewa.
Samahani haiwezi kurudisha uhai wa marehemu. Jifunze kusema asante, itakusaidia kwenye maisha yako. Nimekusubiri sana.
Ndio maana nikasema samahani.
Samahani yako haiwezi kurudisha muda nyuma. Hali ya bibi inazidi kuwa mbaya.
Sasa kwa nini msimpeleke hospitali?
Hospitali haiwezi kusaidia chochote ugonjwa wa bibi yangu.
Kwa hiyo sasa mimi naweza nikakusaidia kitu gani ili bibi yako apone?
Hauwezi kunisaidia chochote.
Kwa nini?
Ujue chochote.
Siamini. Yaani Rahma kwa kujua kwake kote dawa, hajui dawa ya kumtibu bibi yake kweli?
Siku zote mtawala kumfundisha mtoto wake namna ya kutawala na sio kutawaliwa.
Una maana gani?
Bibi hajamfundisha Rahma kutibu kutumia nguvu zake, amemfundisha kutumia nguvu zake vibaya. Bibi ndio maana amekosa msaada.
Na je, amejaribu labda kutafuta mtu mwenye nguvu kama yeye, lakini ambaye anazitumia nguvu zake vizuri ili akaweza kumsaidia?
Hapana, anaogopa kuleta, anaweza kumaliziwa kwa sababu utawala wake sio mzuri, hata wanaimaya hawampendi.
I see. Kwa hiyo una wazo gani mpaka sasa?
Bado nafikiria. Unaweza kunipa wazo?
Ehe. Hapo unaonaje kama
Niliam, njoo hapa. Namdanganya nini mdogo wangu?
Simdanganyi chochote, bali alikuwa ananiambia kwamba bibi yako ni mgonjwa.
Kama bibi yangu mgonjwa.
Yeye alikuwa anataka kujua kama anaweza kumsaidia bibi yako.
Toka lini paka na panya wakasaidiana? Mwamini ndio kampiga bibi yangu, alafu anasema anataka kumsaidia bibi yangu. Lengo lako nataka kumalizia, sio? Kukuacha kwangu hai mpaka muda huu. Usifikiri nashindwa kufanya chochote mbele ya mdogo wangu. Nikuombe jambo.
Jambo gani?
Achana na mdogo wangu, sitakuwa na huruma na wewe mara nyingine. Kuna dawa yoyote amekupa umpelekee bibi? Hapana. Haya, twende.
Safari ya wapi haraka haraka namna hiyo mwenzangu?
Na wewe nyumbani vipi? Lakini mamake,
Yapi hayo?
Yaani kama kawaida ya kijiji cha Ilulumo huwa hakipoi. Nahisi wiki mbili mbele tutakuwa huru kama zamani.
Unamaanisha nini?
Yaani nikwambie, nani Bibi Rahma hajiwezi. Hivi kumbe Mwamini yuko vizuri kwa uchawi? Acha kabisa.
Unajua bado sijakuelewa.
Yaani Mwamini kampiga Bibi Rahma yuko hoi. Acha kabisa. Alafu Rugudisha naye enda kumalizia Rahma. Kwisha habari.
Bwana, hebu acha kunichekesha. Kwa jinsi ninavyomjua Rahma, sidhani tunajitakia matatizo makubwa, tena sio makubwa, ni makubwa sana.
We Mapesa unanyata nini? Tumesha kuona.
Mapesa, kumbe ndo hizi staili zako za kutafuta umbea.
Kwa hiyo leo mmeniotea, sio? Naona mna kikao.
Kikao wapi? Tunapiga stori tu.
Haya, tupe umbea.
Nina wazo, tuweke kikao, tushirikiane, tuvamie kwa Bibi Rahma.
Jamani, ina maana sisi tukiungana tutashindwa kumpiga Rahma na bibi yake kweli?
Wakati mwingine huwa akili inakuvujia, ila ninavyokujua wewe, wewe huyo ndo wa kwanza kufikisha taarifa kwa Bibi Rahma.
Ila kweli ninavyomjua Mapesa, Sio wa kumwamini kabisa.
Toka mmenipiga viboko nishakoma kabisa.
Labda
tutalifikisha.
Yaani huyu mbea anajifanya mwema sasa hivi. Yaani tukijichanganya tu kesi inakuwa ya kwetu. Yaani sio wa kumwamini kabisa.
Kweli kabisa.
Jamani, Mwasiti na Suzi wanashauri, mnaonaje tukiungana tukaenda kwa Bibi Rahima tukampiga? Kwa sababu Bibi Rahima ni mgonjwa.
Wazo zuri, lakini wazo lao haliko sawa.
Kwa nini?
Hilo wazo wamelitoa si sehemu husika.
Mshua, unamaanisha nini?
Hapo uelewi nini Mapesa? Wewe ni mbea.
Taarifa za kumvamia Bibi Rahima zitamfikia Rahima kabla tujakamilisha jambo letu.
Najua hamwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika mtaelewa nini namaanisha.
Huyu Mapesa sio wa kumwamini kabisa. Mwasiti na Suzi wazo lao ni zuri, ila wamelifikisha sio mahali salama kabisa.
Ila Mapesa.
Naomba nisikilize kwa makini. Nakusikiliza. Unafahamu kama Lugoldisha na Wanaimara hawatupendi? Ndiyo, nafahamu. Unafahamu kwa nini hawatupendi? Kwa sababu wewe na bibi umewafanya kuwa watumwa kwa sababu ya nguvu mlizo nazo. Hapana, sio kwamba tumewafanya watumwa.
Hata kwenye familia lazima kuwe kuna mtu wa kusimamia. Ni sawa, lakini wanaimani wanaongoza vibaya. Sasa hivi bibi ni mgonjwa, lakini amekosa msaada. Hii kwa sababu mnaogopa kuleta mtu wa kutibu, unahofia kutolewa kwenye utawala. Asipotibiwa bibi, unafikiri nini kitatokea? Ushauri wako ni nini? Tutafute mtu wa kumtibu bibi na sio kuendelea kukaa naye ndani bila msaada wowote. Na nguvu nyingi sana, lakini nashindwa kumtibu bibi. Ni kwa sababu bibi hajakufundisha kutibu, amekufundisha kuwa una roho mbaya ya kuua. Alichokosea hajakufundisha kutibu. Naomba kae karibu na Nilham.
Sawa mtawala wangu.
Hakikisha kila anachokifanya nimjue mapema.
Bila shaka nitafanya hivyo.
Unaweza kwenda.
Mapesa, njoo hapa. Hivi wewe kilikuwasha nini tena ukapeleka maneno kwa Rahma?
Hapana, sio mimi.
Nyamaza! Nakupa onyo, ukirudia tena utanitambua mimi ni nani. Ondoka!
Vipi leo hauko sawa kabisa, shida nini?
Rahma ameshaambiwa kuhusu kupigwa kwa bibi yake.
Ameambiwa na nani? Na kwa nini amemwambia?
Yaani Mapesa ni mtu wa ajabu sana. Nahisi ameshafikisha hizi taarifa.
Pesa. Hivi kwa nini tusimnyamazishe kwa muda?
Subiri kwanza, maana Rahma hana uhakika kwa taarifa hizi anazozisikia. Pia haamini kwa bibi yake anaweza kupigwa na mimi.
Ina maana hawa wanakijiji akili zao haziko sawa? Wanataka kuwa huru au hawataki?
Mtu wa kumhakikishia kuwa nilimpiga ni bibi yake.
Na kama akihakikisha kwamba wewe ndio umempiga, unafikiri nini kitatokea?
Hawezi kumwambia kwa sababu ameshamwaminisha tangu akiwa mdogo, akimfundisha uchawi kuwa hakuna kiumbe yoyote wala binadamu anayeweza kumshinda.
Sawa kama ni hivyo.
Najua alichokuagiza dada Rahma. Usijisumbue, najua kila kitu.
Samahani mtawala wangu.
Nenda kufanya mambo mengine, usinifuatilie mimi.
Tatizo nini unalialia mwana?
Ndugu wangu Mwala, sijui atakuwa ameliwa na jitu.
Jitu gani hilo?
Hata silijui, limetokea wakati tunaelekea shambani.
Sasa hii nayo kali. Hili jitu litakuwa limetokea wapi tena?
Hujaumia popote mdogo wangu?
Hamna dada, sijaumia popote.
Kuweni makini sana. Majitu ya Bibi Rahma yameanza kutafuta chakula kwa sababu anayemiliki Bibi Rahma ni mgonjwa.
Sawa,